Jambo.
Sijambo. Shikamoo.
Huyu ni mama yako?
Ndiyo.
Sawa sawa. Mama, habari yako?
Nzuri baba, za leo?
Salama. Bila shaka wewe ni mlemavu wa macho?
Bila shaka baba.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Pastor Erasto Mnazaret, ni mchungaji wa kujitegemea. Jana usiku mamangu nilioteshwa ndoto ya kumsaidia mtu. Bila shaka itakuwa ni wewe.
Amina baba.
Sawa. Basi bila kuchelewesha muda, naomba nianze kukuombea mamangu. Bwana, katika jina la Yesu, wewe ndio umenipa mamlaka haya na nguvu hizi za kuponya watu.
Amina. Amen.
Sasa kwa mamlaka ulionipa Bwana, naamuru macho ya huyu mama yaliyofumba kwa muda mrefu, yaliyofumba kwa kuona kiza kipindi kirefu, yaweze kufunguka Bwana. Hata kama sio leo Bwana, ila ndani ya muda mfupi macho ya huyu mama yaweze kufumbuka, kama yalifumbwa kwa ushetani, kwa roho za kichawi au kwa mapendekezo yako Bwana, basi kwa mamlaka ulionipa mimi leo mtumishi wako Bwana, nayafumbua kuanzia sasa, nayafumbua Bwana, nayafumbua macho ya huyu mama. Amen.
Amina.
Mamangu, Yesu Kristo tayari amepokea maombi yangu, na nadhani baada ya wiki moja au mbili utaanza kupona. Sema amina.
Amina.
Sawa. Sasa juu ya maombi haya niliyokufanyia mamangu, una kiasi gani cha kunipa sadaka?
Ah, baba sina chochote baba.
Hata hizo ambazo mlikuwa mnaombaomba hamna chochote?
Angalia humo baba.
Da, kweli kiasi kidogo. Ila sasa sasa mama, je, kule nyumbani kwako una nini na nini?
Nyumbani sina chochote baba, sina pesa. Nina kaflati kadogodogo na visofa vibovu tu baba.
Ako kaflati kazima?
Kazima baba.
Ako mbona mama kanatosha tu kwa ajili ya sadaka eh? Mungu atakulipa zaidi ya hicho ulichokitoa mamangu.
Baba, ni mwenyewe nipo kazini kama wewe. Nipo kazini kama wewe baba.
Kwamba
Naona.
oh. Sasa kwa hiyo mimi hapa najihangaisha najimaliza hapa, kumbe wewe mwenyewe nitapelesa kwa nusu niambie mpaka mimi najichosha kote huko.
Mimi nilijua nimepata mchungaji hapa atanipeleka kanisani nipate sadaka.
Kwa hiyo kumbe mimi kipindi na kuvutia timing na wewe mwenyewe unanipigia mahesabu, si ndio?
Ndio maana yake.
Ya leo kiboko. Leo tapeli makochi nimepatikana. Kwa hiyo ngoja, huyu naye anajua kama wewe ni tapeli.
Yaani anajua kila kitu.
Kwa hiyo naye ni tapeli mtoto. Kwa hiyo wewe kazi una muda nayo gani?
Na miaka 25 baba, mimi ni tajiri mkubwa mikoani na majumba na magari. Je, wewe mwenzangu una muda gani?
Mi na muda nayo kidogo, ila sijafikia hatua kama yako. Sasa kama wewe una mabiashara huko yani mikoani, kwa nini unaendelea sana mambo ya utapeli?
Huu ndo mtaji baba, siwezi kuacha.
Kwa umejenga hapa hapa.
Ah, siwezi kujenga baba, nitashtukiwa. Huku ni biashara tu. Huku popote kambi baba.
Hilo nalo neno. Wewe kweli mastermind umejipanga. Sasa nikitaka nijiunge kwenye hii timu tunafanyaje sasa?
Chukua namba kwa binti yangu hapa.
Huyu ndo jambazi mtoto. Safi. Huyu atatufaa huyu. Andika namba za mama. Safi. Basi tuwasiliana bi mkubwa.
Haya sawa.
Mama na mtoto wote matapeli, pumbavu zenu. Leo nataka niwaonyeshe jinsi nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mimi mtumishi wake wa Mungu. Najua vijana wengi hapa mlioko mna matatizo, si ndio? Sasa kwa vile leo mtumishi wa Mungu nipo, nabii wa Mungu nipo, wote mtakwenda kupona. Haleluya. Sasa Najua wengi mtakuwa hamniamini hapa, ila kwa hichi nitakachoenda kukifanya wote mtaniamini, maana nitafanya mkiwa mnashuhudia na macho yenu wote. Sasa kuna yule mama mmoja ni kipofu, anaombagaombaga sana miaka mingi hapa, nadhani wote mnamfahamu. Yule yuko wapi yule? Ha? Yuko wapi yule mama?
Huyo mchungaji ndo anaingia.
Karibu sana mama.
Asante baba.
Haya. Leo mama unakwenda kupona mama.
Amina.
Unakwenda kufumbua macho yako kwa mara nyingine mama.
Haleluya.
Haya. Vijana, nafikiri wote mnamfahamu huyu mama, si ndio?
Ndio mtumishi.
Sawa. Sasa mimi kama Pastor Erasto Mnazareti nakwenda kuonyesha jinsi gani Mungu alivyonibariki kuwaponya watu na kuwasaidia. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio umenipa mamlaka na kipawa hichi cha kuponya watu. Sasa kwa mamlaka ulionipa Bwana, leo naenda kuamuru macho ya huyu mama yaweze kupona, yaweze kuona nuru Bwana. Naenda kuyatoa macho ya huyu mama kwenye kiza cha muda mrefu, kwenye giza la muda mrefu, kwenye giza la muda mrefu, aweze kupona leo Baba. Kama kuna uchawi, kuna majini ya namna yoyote yale ambayo amewekewa, ambayo amefungiwa ili asiweze kuona, mimi naenda kuyatoa Bwana kwa jina lako, kwa nguvu zako Bwana, naenda kuangamiza kila kitu cha ushirikina katika macho ya huyu mama. Naenda kuangamiza kila kitu na kufumbua mboni za huyu mama kwa mara nyingine tena Bwana. Shakarabasika roborobo, shakarabasika roborobo. Naenda kuangusha ufalme wote wa giza Bwana, naenda kuangusha ufalme wote wa kichawi Bwana, naenda kuangusha kila kitu cha kishirikina Bwana, na kwenda kufumbua tena, na kwenda kumfungulia nuru kwa mara nyingine tena Bwana. Kwa miaka mingi huyu mama amesumbuka na tatizo lake la macho la kuona Bwana, lakini leo umenileta mimi mtumishi wako kwa ajili ya kumponya huyu Bwana. Sasa kwa mamlaka ulionipa Bwana, naenda kuangamiza ufalme wa giza, naenda kuangamiza ufalme wa kishirikina, naenda kuchoma takataka zote Bwana, naenda kuangamiza na kuweka fire, naenda kuangamiza na kuweka moto, naenda kuangamiza Bwana falme zote za giza kwa nguvu zako ulizonipa Bwana, kwa mamlaka ulionipa mimi Erasto Mnazareti Bwana. Naamuru, naamuru giza liweze kutoka, naamuru, naamuru mwanga uweze kuonekana, nuru uweze kuonekana Bwana. Naamuru, naamuru kuanzia sasa, shakarabasika roborobo, shakarabasika roboraba. Amen.
Jamani, nimeona. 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 Asante mchungaji. Asante. Mwanangu.
Mtumishi baba, huyu hapa ni mamangu. Ni kipofu, yani haoni kabisa. Sasa kwa kuwa leo nimekuona mtaa wetu, na imani atafunguliwa baba.
Aha. Sawa sawa. Kaa chini. Tatizo lake ni la muda gani?
Huyu kama miaka 4 baba iliyopita nyuma.
Aha, sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu, narudi kwako tena kwa mara nyingine Bwana. Wewe ndio umenipa pawa na nguvu hizi za kuponya watu. Sasa kwa mamlaka ulionipa Bwana, naenda kuteketeza nguvu zote za giza, naenda kuteketeza nguvu zote za kichawi Bwana, na kwenda kufumbua macho ya huyu mama yaliyofumba kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 4 huyu mama aoni Bwana, ila kwa pawa, kwa nguvu ulionipa mimi mtumishi wako, naenda kuyafumbua kuanzia sasa, huyu mama aweze kupona. Amin. Twende Tena Bwana, katika jina la Yesu, naona nguvu nyingi za uchawi kwenye huu mwili wa huyu mama, ila nafahamu Bwana, nguvu zako ndizo nguvu kubwa katika ulimwengu huu. Hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza kushindana na nguvu zako Bwana. Sasa kwa mamlaka ulionipa na kwa nguvu zako Bwana, na kwenda kuamuru tena macho ya huyu mama yaweze kupona, na kwenda kuamuru macho ya huyu mama yaweze kuona nuru. Baba, shusha baraka zako, shusha nguvu zako, onyesha uwezo wako kupitia mimi Bwana, onyesha nguvu zako kupitia mimi mtumishi wako Bwana. Bwana nakuamini, Bwana nakuabudu. Shika rabasika roborobo, naenda kuvunja nguvu zote za giza Bwana. Nakataa, napinga giza totoro kwenye macho ya huyu mama, napinga giza nene Bwana, na kukuomba wewe Ebeneza, wewe Yeshua, ushushe baraka zako Bwana, huyu mama aweze kupona tena Bwana. Shika rabasika roborobo, naenda kuchoma nguvu zote za giza, naenda kuchoma ulimwengu wote wa kiroho wa giza, naenda kuchoma nuksi na ushirikina aliyowekewa huyu mama, naenda kuchoma Bwana, nachoma kila kitu Bwana, nachoma na kuponya macho ya huyu mama Bwana, nachoma, nachoma, naweka fire, naweka moto, napinga, nakataa, napinga nguvu zote za giza, napinga giza totoro, napinga giza nene, napinga na kukuomba wewe Yeshua, napinga na kukuomba wewe Ebeneza, shusha baraka zako Baba. Shika raba sik, shika raba, vunja vunja, fire fire, moto moto. Amen.
Baba vipi?
Ha?
Vipi?
Wewe amefanikiwa. Nilikwambia hamna mchungaji. Sasa hivi kuna matapeli tu, huyu yule, wote matapeli.
Makato! Makato anakuja! Subiani ana taulo jeupe.
Kijana, emu nipe simu yako niandike namba zangu hapa. Sasa cha kufanya, utakuja na mama yako kwangu, utanipigia simu, nitakuelekeza kwangu ofisini kwangu napofanya kazi, nije nimwombee, kwa sababu nimeona majini ya huyu mama ni mengi sana ambayo yamekasirika kwa na mimi nimemponya huyu sasa hivi. Sasa nataka nikashughulikie mimi mwenyewe, sawa sawa. Vijana wachache wanisaidie kumbeba huyu mama hapa niende naye.
Utapeli ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Utapeli ndo kazi yangu inayolisha ndugu kijijini. Ila kuna muda naona kweli namkosea Mungu mbinguni, ila nitafanya nini? Na utapeli upo damuni. Utapeli ndo kazi yangu.
Hii kazi ishaanza kuwa ngumu.
Kwa nini?
Wewe unafikiria huo umati wote wa watu mimi nitaufanyaje huo? Eh? Yaani unajua usichokijua, mimi toka nianze hizi issue zangu za utapeli, haswa haswa kwenye utapeli wa uchungaji, sijawahi kupata umati mkubwa kama huu wa watu. Yaani leo ndo mara ya kwanza kwa hapa najiuliza nitafanya nini, kwa sababu sina miujiza yoyote. Mimi sio mtumishi wa kweli, labda nimwombee mtu akapona. Yaani sina ambacho nitafanya hapa kikafanikiwa kikamponya mtu. Nitafanyaje fanyaje?
Kicheche, kupona ni imani. Usifikiri wachungaji wote duniani wanaombea watu, wanaponyesha kwa nguvu zao. Hapana, ni imani ya mtu tu ndio inamponya. Kwa hiyo wewe usijali hilo. Wewe waombee watu, unawaambia kama mimi nitapona baada ya wiki 2. Tunakusanya pesa zetu, tunahama mji.
Sawa sawa.
Hey, kingine Kicheche, Dar es Salaam mzima walikuwa wanajua mimi ni kipofu, lakini wewe umenibadilisha, umenitengeneza sasa hivi mimi wananijua ni mzima. Sasa ndugu yangu, biashara yangu umeiua, maisha yangu na kutegemea wewe. Mimi kwa siku nilikuwa naingiza laki hizi 2, tusije tukageukana Kicheche.
Sawa, hiyo usiwaze, mimi wala sinaga hayo mambo.
Samani mchungaji, nimeingia bila ridhaa yako. Mimi naitwa Emi, ni sekretari wa Mheshimiwa Mubaraka. Ameniagiza kwako, mwanaye ana matatizo kidogo. Tunaomba msaada wako.
Umesema nani? Nani?
Mheshimiwa Mubaraka.
Utapeli ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Utapeli ndo kazi yangu inayolisha ndugu kijijini.
Mchungaji, huyu ndo bosi wangu.
Okay. Yule ndo mwenye shida anatakiwa aombewe.
Ndiyo, yule ndo kichaa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mheshimiwa, unataka nimuombee yule apone kabisa?
Hebu subiri kwanza. Mimi ninachokitaka mfanye juu chini yule ashuke. Hayo maswala ya kumponya niachieni mimi, maana ndo ninajua nilichomfanya yule.
Aha. Basi hilo jambo limeisha.
Haya, harakisheni.
Mastermind. Una idea yoyote ya kumshusha wewe?
Hapa sina idea yoyote, ni ngumu.
Hamna. Hamna. Okay. Sawa. Wewe mlinzi, nipishe kwa hii kazi nifanye mwenyewe. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye ulinipa nguvu na kipawa hichi cha kuombea watu wakapona.
Amen. Haleluya.
Kwa nguvu zako, kwa jina lako Bwana, naamuru huyu mtoto aweze kushuka chini sasa hivi.
Amen.
Kama kuna roho zozote za kishetani, roho za kichawi, mapepo yoyote mabaya ambayo yanataka kumwangamiza huyu mtoto, basi kuanzia leo yaanze kuisha Bwana. Kwa nguvu zako Bwana, namshusha huyu mtoto, namshusha kuanzia sasa hivi, namshusha Bwana, kwa jina la Baba, amen.
Amen. Amen.
Haya, tusikate tamaa, tufumbe macho tena. Mpo na mimi hapa, msiwaze, niaminini. Fumba macho. Bwana, katika jina la Yesu Bwana, narudi kwako Tena Bwana, wewe ndiye Ebeneza Bwana, wewe ndo muweza wa yote Bwana, na kuamini Bwana kwa kipawa ulichonipa. Naamua kwa mara nyingine Bwana, nimerudi kwako tena kwa mara nyingine Bwana, naamuru huyu mtoto aweze kushuka Bwana, naachia fire, naachia moto Bwana, naachia nguvu, naangusha madhabahu yote ya kishetani Bwana. Amen.
He? Mchungaji vipi?
Nyie si mmeniita mimi, si ndio? Niacheni mimi hii kazi, sawa sawa. Nyie niaminini mimi, mheshimiwa, niaminini mimi. Hii kazi sio rahisi kama mnavyofikiria, ni nzito kidogo. Kwa hiyo kuweni na moyo wa subira. Haya, fumbeni macho. Nafanyaje hapa?
Tukimbie, tukimbie, ehe,
Ha? Tukimbie mlango.
tukimbie, hii kesi ishakuwa ngumu.
Oh yeah.
Wajukuu zangu, niwaeleze jambo moja hivi. Siku moja kulikuwa na tajiri mmoja hivi, alikuwa na mwanawe ambaye ni mwendawazimu. Kichaa chake huwa kinapanda na kushuka. Sasa siku moja kichaa akawa kimepanda. Hatimaye yule tajiri anarudi na kwenye mihangaiko yake. Anafika pale ndo anamkuta yule mwanawe yuko juu ya gorofa anabembea, anataka ajiachie. Unaona? Sasa yule tajiri kafikiria, nitafanyaje? Kajaribu kumuomba kwa kila namna, yule mtoto hakuwezekana. Akaomba msaada kwa watu mbalimbali, mpaka watu wa dini wamekuja, ikashindikana. Mpaka ikafika lengo akatafuta mpaka na madaktari. Sasa akapatikana daktari mmoja, alipokuja na yeye akaangalia yale mazingira, kila anapojaribu kumwambia inakuwa ni ngumu. Akajaribu kutafuta mbinu nyingine. Unaona? Akajifanya sasa na yeye ni mwenda wazimu ili wafanane. Umeelewa? Alichofanya akachukua mkasi akamwonyeshia, akamwambia bwana, unauona mkasi we? Mkasi si unakata huu eh? Akachukua nywele zake akazishika akazipeleka juu akakata. Akaona unaona nywele hii? Akasema nimeona. Akasema sasa ninachohitaji ushuke mwenyewe, la sivyo mimi nakata hii gorofa ianguke poromoke nayo. Unaona bwana? Yule mwendawazimu akaona kama nywele zimekatika na hii gorofa zitakatika. Kwa bwana niache, niache, ngoja ngoja usikate. Akasema mimi nakata. Yule kateremka akafuata ngazi vizuri, akadondokea chini, akaja akasema bwana basi nimekoma, nimekoma basi. Ikabidi wamemshika yule daktari, akachukua mkasi wake mfukoni akajiondokea zake. Unaona? Muona akili za maisha zilivyo?
Hatari.
Yaani ameendana na jinsi yeye alivyo. Sasa na ninyi mnavyoishi, ishi kwa akili hizo. Mjue kwamba mnaishi naye nani na yuko na tabia gani na uende naye vipi. Umeelewa ndugu zangu? Kama mkienda ndivyo sivyo, shauri yenu, sisi tunaondoka.
Nimepata wazo.
Wazo gani tena?
Yes. Tuendelee kufumba macho. Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana, wewe ndiyo mwenye nguvu zote Bwana.
Haleluya.
Kwa mamlaka ulionipa Bwana, kwa mamlaka ulionipa wewe, naamuru Bwana kushusha falme zote za kishetani, shuka na kata falme zote za majini wabaya.
Amen. Haleluya. Amen. Shusha. Shusha.
Kwa mamlaka ulionipa naanza kuyashusha Bwana.
Shusha. Shusha.
Nashusha nguvu za ushetani, nashusha uchawi, nashusha kila kitu, nashusha Bwana.
Shusha. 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 Shusha.
Yerebesikarabo, yerebesikarabarabasikarobo, shuka, nashusha, nashusha, namshusha, anashuka.
Haleluya. Shusha. Shusha. Shusha.
Yerebesikarabarabasikaraba, rebesikaraba, nashusha, namshusha, huyo anashuka, huyo anashuka Bwana, huyo anashuka, ameshuka, ameshuka.
Shusha.
Shikarabaraba, shikarabaraba.
Fumbueni macho. Mwaini ndani kule. Changamkeni.
Umefanyaje fanyaje?
Ha?
Umefanyaje fanyaje?
Stori za babu hizo. Nimetumia disi ya babu ndo nimeweza kumshusha yule, bila hivyo tungeisha hapa.
Yaani wewe hicho genius.
Sina ujiniazi wowote, babu huyo madini yake. Yaani hapa nilikuwa nishaanza kutetemeka miguu. Nikawa najiuliza huyu mheshimiwa akigundua kama mimi nitapeli, si tunafungwa.
Ndio maana nikakwambia tukimbie. Ila umenipita.
Mungu hatari. Naam.
Ah, naitwa eh?